Agizo hilo limetolewa na mkuu wa operesheni za Jeshi la Polisi Tanzania ambaye pia ni msemaji wa operesheni Kimbunga, naibu kamishna wa polisi Simon Sirro, wakati wa ufungaji wa operesheni Kimbunga awamu ya kwanza na ya pili iliyoanza Septemba 6 hadi Oktoba 21 mwaka huu katika mikoa ya Kagera, Geita na Kigoma, na kufanikiwa kuwakamata jumla ya wahamiaji haramu 14,666 na watuhumiwa 333 wa unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na silaha 108, risasi 1363 na mabomu 12 ya kutupwa kwa mkono.
Matokeo ya Operation Kimbunga yamekuwa kama ifuatavyo kwa awamu zote tatu. Jumla kuu ya wahalifu mbalimbali 18,243 wamekamatwa. Kwa mkoa wa Kagera tu watuhumiwa 11,470. Mkoa wa Kigoma ni 5,776 na mkoa wa Geita ni 997. Kwa hiyo hao ni watuhumiwa wa makosa mbalimbali ambao hatua mbalimbali zimechukuliwa.
Awali akizungumza katika majumuisho ya operesheni Kimbunga yaliyoshirikisha wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama kutoka mikoa ya Kigoma, Geita na Kagera, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo, Kanali mstaafu Fabian Masawe, amesema bila mikoa ya pembezoni mwa nchi kuimarisha kamati za ulinzi na usalama kuanzia ngazi za vitongoji mpaka tarafa, wahamiaji haramu wataendelea kurejea kwa wingi na pia vitendo vya ujambazi wa kutumia silaha, ujangili na uharibifu wa mazingira vitashamiri.
Kamati za ulinzi na usalama kama ambavyo umeshauri sana General, ni kwamba lazima ziimarishwe. Kamati za ulinzi na usalama mkoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji na vitongoji lazima ziimarishwe.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.